Habari, naitwa Mbonimpaye John, ni mhamasishaji wa mambo ya afya. Leo tutazungumzia kutoa sumu mwilini. Ifahamike kuwa 90% ya magonjwa mengi yanasababishwa na utumbo kuwa mchafu, na kama ilivyo gari inapelekwa service, pia miili yetu inahitaji kufanyiwa service. Kuna njia nyingi sana ambazo zinatupelekea miili yetu kupata sumu, lakini tumeziweka katika makundi mawili. Kuna njia za kupitia mazingira tunayoishi, ambapo ni kama vile viwanda, migodi, dawa mbalimbali tunazozitumia, lakini pia kupitia vyakula na vinywaji ambavyo tunatumia. Leo hii watu wanatumia soda za viwandani, nafaka zilizokobolewa, na kuna ishara nyingi zinazoweza kupelekea kujijua au kujua kwamba una sumu mwilini mwako. Miongoni mwazo ni kama vile uchovu sugu. Unapokuwa na uchovu sana katika mwili wako mara kwa mara, ujue basi ni kwa sababu ya sumu. Lakini pia maumivu ya maungio kama kwenye magoti, kwenye kiuno, yote hiyo ni kwa sababu ya sumu. Lakini pia kuumwa kichwa mara kwa mara, na nyingine tumbo kujaa gesi, lakini pia nyingine kufunga choo au kupata choo kigumu. Kitaalamu inatakiwa mtu apate choo kilaini, so unapopata choo kigumu manake mwili wako una sumu. Lakini pia kukosa utulivu, mwili unapokuwa na sumu nyingi unakosa utulivu, unaweza usitake kulala, unataka kulala, kwa unakosa utulivu thabiti. Lakini pia ishara zingine kama matatizo mbalimbali ya ngozi ikiwemo mtu kuwa na chunusi nyingi, lakini pia kwa wanawake mzunguko wa hedhi usio sawa, lakini pia kuishiwa nguvu za mwili, lakini pia kupenda kula mara kwa mara. Zote hizi ni ishara zinazokuonyesha kwamba wewe mwili wako una sumu. Sasa ni njia gani ambazo tunaweza tukazitumia kuweza kuondoa sumu katika miili yetu? Zipo njia nyingi, miongoni mwazo ni kula matunda na kutokupendelea kula vyakula vya viwandani, lakini pia kunywa maji mengi kila siku inasaidia kuondoa sumu mwilini, lakini pia kufanya mazoezi ya viungo, mazoezi ya viungo at least nusu saa kila siku, lakini pia kupata usingizi wa kutosha kila siku, na nyingine ni kuepuka vyakula vilivyokobolewa. Mbali na hizi njia ambazo unaweza kuzitumia kuondoa sumu, lakini pia kuna dawa za asili ambazo unaweza kuzitumia zikakusaidia kuondoa sumu. Miongoni mwazo ni vitunguu saumu, ambapo procedure zake ni kwamba unachukua kitunguu saumu, unamenya at least punje 6, then unatafuna na unatafuna huku ukiwa unakunywa maji. Lakini pia unaweza ukawa unatumia mbegu za majani ya mlonge, na mbegu zake pia inasaidia kutoa sumu mwilini. Lakini pia unaweza kutumia mbegu za majani ya maboga, I mean mbegu za maboga pia zinasaidia kuweza kutoa sumu mwilini. Lakini challenge ambayo inatukumba wengi ni kwamba vitu vingi vya asili tunavitumia, lakini kutokana na mazingira tulionayo, ulimaji wake, mfano vitunguu saumu, kuna baadhi wanalima kwa kuweka madawa, so inaweza ikatokea unatumia ila usipate ile effective, usipate ile hali ya kuondoa sumu vizuri. So unaweza ukatumia bidhaa hizi kama vitunguu saumu na majani na mbegu za mlonge, lakini pia na mbegu za maboga. Lakini pia kama hizi zinakupa shida namna ya upatikanaji wake, tunaweza tukawasiliana kwa mawasiliano yangu haya. Namba yangu ya Tigo ipo WhatsApp na namba ya Voda unaweza tukawasiliana au tukawasiliana kupitia email ili tukuelekeze njia nyingine mbadala ambayo inaweza kusaidia kuweza kutoa sumu mwilini. Karibu sana. Wasiliana nasi kupitia namba hizo, namba ya Tigo au namba ya Voda. Karibu sana.